Yake ya siku 5 katika kaunti ya Nairobi anakotarajiwa kuzindua baadhi ya miradi ya serikali. Akizungumza mapema leo wakati wa kuzindua rasmi ama kufungua rasmi chuo cha anuai cha Kamukunji, rais amesema serikali ya kitaifa inapania kushirikiana na ile ya kaunti ya Nairobi kuboresha sekta ya elimu na miundombinu muhimu jijini katika juhudi za kurahisisha usafiri. Rais anatarajiwa kufungua rasmi nyumba za bei nafuu eneo bunge la Makadara na kuanzisha miradi ama mradi wa kusafisha mto Nairobi baadaye.
Panua, tumeweka pesa tayari milioni 50 ya kwanza so that we can create a college yenye itakuwa na electrical, itakuwa na building, itakuwa na automotive technology, ndio vijana wa hapa wengi wapate nafasi ya kusomea hizo taaluma zote, ndio wachangie kubadilisha Nairobi na kubadilisha Kenya. Tumekubaliana watu wa Eastleigh? Watu wa Kamukunji tumekubaliana? Vile vile kuna soko imekuwa ikiwasumbua sana hapa. Hiyo soko imekaa miaka 10 ikiwa shimo. Sasa tumemaliza kesi na mimi nataka niwahakikishie tumekubaliana na gavana wa Nairobi ya kwamba serikali ya kitaifa na serikali ya kaunti tutashikana tukuje tujenge hiyo soko. Mimi nitarudi hapa in the next 90 days kuja kuanzisha ujenzi wa hiyo soko ambayo itashughulikia wafanyabiashara zaidi ya 5,000, tuhakikisha kwamba Eastleigh inasonga mbele wakati dunia hii inasonga mbele. Tuko pamoja jameni? Eastleigh tuko pamoja? Mimi nataka niwashukuru sana kwa kutukaribisha hapa. Mimi niko na viongozi wote wa Nairobi na tumekubaliana tunatembea pamoja. Na wauliza ndugu zangu watu wa Kamukunji, kwa heshima kubwa, tumesema hatutaki chuki tena, hatutaki ukabila tena, hatutaki mtengana tena. Tunataka tushirikiane, tuwe kitu kimoja, tujenge taifa moja ambayo inafaa Wakenya wote. Watu wa Nairobi, mnakubali tuungane jameni? Nairobi tuungane ama tutengane? Wala wanasema tuungane, nione kwa mkono. Wala wanasema tuungane. Basi tunawapenda sana, tunawatakia heri. Hapa niko na viongozi wengi. Niko na Profesa Kithure Kindiki, naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Niko hapo na Aden Duale, waziri wetu wa mambo ya mazingira. Niko na gavana wa Nairobi, Mheshimiwa Sakaja yuko hapa. Niko hapa pia na mbunge wetu wa Eastleigh ama Kamukunji, Bwana Yusuf Hassan. Niko pia na wale wengine wote. Niko na MCA wetu.
Mtazamaji, ni taarifa ambayo tunazidi kuifuatilia, tutakujuza katika taarifa zetu zijazo. Kwenye taarifa nyingine ni kwamba